Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninaomba msamaha na ninaomba radhi kwa sababu sauti yangu haitaweza kusikika vizuri kwa sababu homa imeweza kunishambulia bana. Sasa mpaka mapua yamefungana, sauti imepotea, nina struggle. Sikukuwa nataka niwaache in suspense mwanze kujiuliza bwana Ezra ameenda wapi. Sasa mtazamaji wangu, ni kama serikali ya Mheshimiwa Ruto imemuogopa seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Watenya Sifuna. Mbona ninazungumza hivyo? Kulingana na Edwin Sifuna, anaeleza kwamba serikali imetisha kituo cha Radio Jambo kufuta mahojiano ambayo yalikuwa yameratibiwa kufanyika siku ya Alhamisi na seneta huyo wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye vile vile ni kiongozi wa vuguvugu la timu Linda Mwananchi. Sasa ninaomba uangalie hapo alafu tuzungumze mengi zaidi. Edwin Watenya Sifuna kwa lisali moja ambalo limepita akaandika hivi: ni kama simu imepigwa haisuru. Sasa naweza watch Arsenal wakipigwa leo usiku bila pressure ya kuamka mapema. Poleni mafans wa Radio Jambo na Arsenali. Anyway, ujumbe muhimu ndio huo hapa hapa chini. Akatumiwa ujumbe hivi: good afternoon senator. Unfortunately, we are not able to run the Radio Jambo interview tomorrow morning as initially planned. Alafu akaendelea kusema kwamba this is due to unavoidable circumstances. Apologies for any inconvenience caused. Regards, Martin NK Radio Jambo Breakfast Producer Martin. Mnamuelewa. Hapo awali mapema sana Sifuna alikuwa ametundika hivi. Sifuna alikuwa ametundika hivi: kesho mapema tupatane Radio Jambo. Edwin Sifuna, senator kaunti ya Nairobi, atakuwa kwenye mahojiano kati ya saa 1 mpaka saa 4 asubuhi. Sasa hiyo Radio Jambo inaonekana kwamba iliweza kutishiwa, wakavurugwa, wakazima kitu ambacho kinaitwa mahojiano ambayo walikuwa wameweza kufanya nini, kuratibu. Lakini sasa baada ya Radio Jambo kutishiwa, sasa kuna Spice FM ambayo haipokei vitisho. Spice FM ya KTN imekuja imeandika hivi, ama Edwin Sifuna ameandika hivi: jambo jambo jambo, ni kuoga na kurudi soko. Unavoidable circumstances ni wewe, injili lazima iendelee, Ruto must go. Kwa hivyo hapa anyway, alafu akatuwekea hapo kesho Alhamisi atakuwa kwenye mahojiano na Spice FM kati ya saa 1 mpaka saa 2, kipindi ambapo Edwin Watenya Sifuna anatuambia kwamba Ruto must go. Hiyo ni kumaanisha katika yale mahojiano ya Radio Jambo ambayo yalikataliwa, William Ruto huenda ni yeye aliweza kupiga simu akaambia Radio Jambo tusione Sifuna hapo akikuja kwenye mawasiliano yenu tano. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba nikuchambulie kwa kina tuweze kuelewa ni kwa nini serikali imeweza kuamua kufuta mahojiano ambayo Edwin Sifuna alikuwa amepangiwa kufanya na kituo cha Radio Jambo. Japo Edwin Sifuna ameweza kututangazia kwamba sasa atakuwa Spice FM. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu subscribe, like video. Ukifanya hivyo unachangia kwenye uendelezaji wa hichi kituo. Karibu tusonge mbele. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa. Namba moja, serikali inataka kuminya Ya, kwa lugha safi ya Kiswahili ni kuminya, kuregulate. Serikali inataka kuminya au kudhibiti simulizi zinazotoka kwake Edwin Sifuna. They want to control how Sifuna speaks to the crowd. Unajua serikali iliweza kutishwa sana siku ya Jumapili baada ya Sifuna kuandaa mkutano mkubwa sana upande wa Kisumu. Serikali ilikuwa imeratibu wahuni, ukipenda goons, ili kuweza kushambulia Sifuna upande wa Kisumu. Ila sasa mamilioni ya wananchi ambao waliweza kujitokeza kumsindikiza Sifuna walilazimisha wale goons kutoroka, na hivyo basi ikawa kwamba Sifuna ameweza ku outsmart serikali. Sasa serikali ilikuwa inataka kumfunza lesson Sifuna upande wa Kisumu, lakini Sifuna akaweza kuwafunza lesson. Sasa kutoka pale ndipo waliweza kugundua kwamba this man by the name Sifuna hachezi, ni mwanaume ambaye amekuja kumaliza William Ruto. Kwa hivyo wakaamua kufanya nini? Kumuandama mahala ambapo anaenda kufanya mahojiano. Wametisha kituo cha The Jambo asiende pale kufanya mahojiano. Ili nini? Ili ujumbe wake, injili yake isifikie wananchi wengi. Mnaelewa kwamba Sifuna ni mtu wa one term. Hakuna siku ambayo ataunga William Ruto mkono under the blue sky. Yeye ni mtu wa one term. Amesema hilo na litaendelea, na alituambia upande wa Kisumu yeye ni mtu wa one term.
Hapa nyuma mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Huku nyuma nyinyi ni kina nani? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walituambia, walitutisha, wakasema mtatuangamiza hapa Kondele. Kumbe nyinyi ni marafiki zetu bwana. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi tunavyojua watu wa Kisumu, nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuja aseme yake aende, mwingine akuja aseme yake, si ndio? Na mimi nataka nishukuru watu wa Kisumu. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Asanteni kwa support ambayo mmenipatia hii miaka yote, na mimi nawahakikishia sitawaangusha. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa sababu baada ya kitu ilifanyikia Osotsi, ni nyinyi watu wa Kisumu ambao mliambia polisi wale wakora ambao walipiga mheshimiwa Osotsi. Kwa sababu tuko na rally hapa mbele, nataka niseme asanteni sana watu wa Kondele. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, hatutawaangusha. Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa. Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale. Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? Kisumu, William Ruto, William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa hapa serikali ikaona kwamba Sifuna is going to speak na nchi nzima, kwa sababu Radio Jambo ni redio ya Kiswahili. Anaenda kuzungumza na kufanya nini? Na nchi nzima. Injili yake ya one term itafikia Wakenya wote. Kwa hivyo waliogopa Sifuna akiendelea kuzungumza ataendelea kupendwa, asua ukizingatia kwamba kuondolewa kwake katika chama cha ODM ni kutokana na msimamo wake dhabiti, msimamo wake mkali wa kukataa kumuunga William Ruto mkono. Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Namba 2, mimi ninaona kwamba hii ni njia moja ya kutaka kumtisha na kufanya nini? Kumtisha na kumnyima Edwin Sifuna platform yoyote katika taifa letu la Kenya. Hapa ninaona ni kana kwamba serikali Inataka kumwambia Sifuna kwamba wewe umekuwa ukicriticize William Ruto, but that man you are criticizing is the president and the commander in chief. Yeye ndiye anasimamia kila kitu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo anaweza akaamuru mahojiano ambayo ulikuwa umepanga yasifanyike. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Number 3, na hili ni jambo la kawaida. Anataka kuchokoza Sifuna aone reaction ya Sifuna ni ipi. Nani huyo? William Ruto. Sasa hapa serikali inataka kuchokoza Sifuna waone reaction ya Sifuna ni ipi. Na reaction ya Sifuna umeona hapa akieleza aje, Ruto must go. Wanataka kumuhangaisha, wamnyime platform kila kona, kila kona, waone jinsi ambavyo maarufu wake utagrow. Lakini wamegundua kwamba Sifuna si mtu ambaye unaweza ukatisha, ni mtu ambaye unafungia hii njia, anafungua njia nyingine. Wamemfungia mahojiano na Radio Jambo, amefungua mahojiano na Radio Spice, Spice FM. So they wanted to see Sifuna's reaction. Je, tukimfungia ile njia mwelekeo wake ni upi? Sasa wamegundua mwelekeo wa Sifuna, ameenda Spice FM na hakuna kitu ambacho watafanya. Number 3, ni kwa nini Radio Jambo wameweza kufuta mahojiano ya Sifuna? Number 1, it might be the pressure from above. Walitishwa kwamba we can cancel your license. Mara nyingi vituo vingi unapata kwamba kipindi cha mahojiano maybe ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na vituo vingi hapa nchini huwa vinapokea vitisho. Oh, mkiendelea na hayo mahojiano na Rigathi Gachagua, we are going to cancel your licenses. Sasa maybe Radio Jambo walitishwa kwamba license yao huenda ikafutiliwa mbali ya utangazaji, matangazo na mamlaka ya udhibiti wa wanahabari au ya vyombo vya habari. Kwa hivyo wakaona ni heri waendelee kupokea marupurupu kuliko kumweka Sifuna pale, lakini hawajui kwamba the more they are frustrating Sifuna, the more they are making him more popular. Hata ODM hawakuamini kipindi ambapo walimuondoa Sifuna kwamba huyu Sifuna ndiye amekuwa popular. Na hata wakati mwingine inaweza kawa kwamba ni ODM waliweza kupiga simu Sifuna, mahojiano yake yakakuwa cancelled. Wakaona kwamba oh, ataenda ku create more wage, yani ataenda ku create more split in ODM. Lakini hapa haiwezi kawa ODM, ni serikali inataka kumnyima Edwin Sifuna platform. Na mwisho yaweze ikawa kwamba serikali iko na ushahidi kwamba kuna kitu ambacho Edwin Sifuna yuko nacho, kuna ushahidi fulani ambao Edwin Sifuna ako nao na wananchi hawaujui. Huenda Edwin Sifuna akaanika kwenye mahojiano. The serikali or the government waliweza kuona kwamba Sifuna is going to expose them more, is going to expose them more kupitia kwa kituo cha Radio Jambo. Wanaona kwamba Sifuna yuko na ushahidi fulani, na iwapo hawataweza kumdhibiti basi ataenda kuuanika, jinsi ambavyo Kasongo alikataa kutimiza ahadi 10, 10 point agenda, jinsi ambavyo Kasongo ameweza kuua uchumi, jinsi ambavyo Kasongo anaendelea kuomba loans, jinsi ambavyo Kasongo anaendelea kuuza taifa letu. Kwa hivyo waliona kwamba Sifuna yuko na ushahidi, ataenda kuanika, and that is the reason as to why waliweza kutishia Radio Jambo wakafuta yale mahojiano. Lakini waacha tuambie Rais Ruto hivi, you might continue to frustrate opposition or frustrate Sifuna, But that one will not give you a second chance of your presidency come 2027 next year. I don't know what is your take. See you in the next video. Santeni sana, continue subscribing.